Penzi la Masai sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Nasi Shabi. Nambari zake ni 0713 679 482. Simulizi hii na kukumbusha kwamba ni season ya kwanza. Tutakuwa na season ya pili ambayo itapatikana katika group letu la WhatsApp pia. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0677 062 012. Sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Sara mara baada ya kupata ajali na gari ya Ivan alimchukua na kumpeleka nyumbani kwake. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 8. Asubuhi na mapema, Sara ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuamka. Alikuwa anahisi maumivu katika mwili mzima, na alipoyafumbua macho yake alikutana na feni ikiwa inampepea tu. Hakujua pale alipokuwepo palikuwa ni wapi na alikuwa amefika vipi. Mwili wote ulikuwa unamuuma, na kwenye paji la uso wake alikuwa na jeraha dogo lililokuwa limevilia damu. Aliamka pale kitandani na aliona chupa zimepasuka pasuka huku kukiwa na frame ya picha. Hakutaka kuziokota na kuziangalia zile picha. Akanyata tu kuelekea mlangoni, na huku alikuwa ameshikia tu nguo yake ambayo alikuwa ameivaa isimdondoke. Taratibu alifungua mlango, na alipotoka ukumbini pale alikutana na chupa zilizokuwa zimevunjika, na akawa anamsikia mtu akiwa kama anakoroma pale sebuleni. Sara alinyata na kuelekea sebuleni, na alipofika sebuleni alimuona Ivan akiwa amelala na amekumbatia picha. Sara alishusha pumzi nzito, na alipojaribu kuzirudisha kumbukumbu zake nyuma, alikumbuka kwamba mara yake ya mwisho aligonga na gari na kujua kabisa ni kitu gani ambacho kiliendelea. Akaliona gari likiwa nje na akajua fika kwamba huyo kijana ndiye aliyemgonga usiku wa jana. Sara akasubiri mpaka Ivan aamke, lakini ndo kwanza kijana huyo alikuwa anajibinua upande mwingine. Uvumilivu kamshinda Sara, akaamua kumfuata na kwenda kumwamsha. Lakini kabla hajamwamsha, Ivan alifumbua macho yake haraka na akaruka pembeni. Oh, samahani, jana sikukusudia kabisa kukugonga na gari, nilikuwa nimeelewa, lakini mimi ni mtu mwema kabisa. Ivan alizungumza vile kwa kujiamini, na Sara alikubali kumsamehe. Lakini kila Ivan alivyokuwa anamwangalia Sara, picha ya Sasha alikuwa anajirudia sana, na hata kwa jinsi alivyokuwa anazungumza Sara ilikuwa ni kama Sasha vile. Hii ilimfanya Ivan afikishe macho yake na kuangalia kwenye picha huku akiwa anamfananisha Sara pamoja na Sasha. Ivan akamwonyesha Sara sehemu ya kwenda kujimwagia maji, na mara tu baada ya Sara kwenda kuoga, Ivan akaziokota zile picha zote za Sasha na kuziweka kwenye kabati lake la nguo. Alivyookota vile vioo na kwenda kuvitupa nje. Na punde Sara alitoka bafuni, na mara baada ya kutoka Ivan alimuonyesha chumba cha kubadilishia nguo. Sara alienda kubadilisha nguo, na chumbani alikuwa na kishanga cha mkononi ambacho kilikuwa kinafanana kabisa na cha kwake. Kishanga kama hicho alikuwa nacho yeye pamoja na mdogo wake Sasha pekee. Aliinama chini na kukiokota huku akiwa anakumbuka kwamba mara ya mwisho kumuona Sasha akiwa amevaa hicho kishanga ilikuwa ni siku ile alipomsindikiza kukimbia ndoa na Adu, pamoja na siku aliyokuwa anaondoka kuja Tanzania kwa mara ya pili. Mbona hiki kishanga ni kama cha Sasha hiki? Ina maana Sasha pia alishawahi kuishi hapa ndani au? Na mbona zile picha ambazo zilikuwa hapa hazipo tena? Itakuwa huyo kijana amezifagia, na sihitaji kuwa na haraka juu ya hili. Nitaujua tu ukweli taratibu kama mdogo wangu atakuwa bado yuko hai au atakuwa amefariki. Sara alizungumza vile huku akiwa amekamata kile kishanga mkononi. Hakika alikuwa amemkumbuka sana mdogo wake Sasha na kujua kabisa ni wapi pa kumpata. Alibadilisha nguo na kwenda sebuleni ambapo Ivan alikuwepo muda ule. Karibu sana binti, tayari nimekuandalia kifungua kinywa. Ivan alizungumza vile kwa bashasha huku akiwa anamkaribisha Sara kifungua kinywa. Asante. Sara alitoa shukrani kwa akiwa anasogeza kiti na kupata kifungua kinywa.
Alimwangalia Ivan machoni na alipata kubaini kwamba kijana huyo alikuwa na wasiwasi na alikuwa ni mwingi wa mawazo muda ule. Hakukuwa na maongezi zaidi, ni kimya tu kilitanda kwa muda ule, kila mmoja akiwa anapata kifungua kinywa. Sara alikuwa anashangaa sana kwa jinsi nyumba ile ilivyokuwa kubwa na kuona huyo kijana alikuwa anaishi peke yake. Alikuwa anaamini kwamba pindi tu atakapomaliza kupata kifungua kinywa kile, basi yule kijana angemwomba amsindikize. Kichwani alikuwa anajiuliza maswali aliyokosa majibu na akawa hajui ni kipi kitakuwa ni sahihi kwa muda ule, kati ya kuomba hifadhi kwa Ivan au kutaka kujua kama Sasha alikuwa akiishi hapo ndani. Yote alikuwa hajui aanze na lipi. Simsi ni nyumba kubwa sana. Unaishi mwenyewe? Sara aliuliza vile huku akiwa anashangaa shangaa tu akiangalia ile nyumba kila kona. Nyumba ilikuwa imekaa kwenye mpangilio mzuri unaovutia sana. Swali alilouliza Sara lilimfanya Ivan atabasamu na kisha akameza funda la mate na kumjibu, "Ya, naishi mwenyewe kwa sasa. Japokuwa mwanzo nilikuwa naishi na mpenzi wangu na amenitoroka kwa sasa. Alikuwa ni binti mrembo sana, alikuwa anavutia sana na hakika nilimpenda mno, lakini najutia kwa kuwa nilikuwa ni chaguo lake la pili. Maana tayari alikuwa ameshakuwa na mahusiano na mtu mwingine na alimuumiza, lakini ndo ameamua kumpenda kwa mara nyingine." Ivan alizungumza vile, huku kadri alivyokuwa anazidi kuzungumza macho yake yalikuwa yamejaa ukungu wa machozi, na hiyo ilimfanya Sara anyanyuke na kwenda kumnyamazisha kulia. Pole sana kaka. Ujue katika maisha ya mahusiano kila mmoja ameandikiwa atakuwa na nani. Usiumie, na kama iliandikwa kwamba atakuwa wa kwako, basi amini kwamba ipo siku atarudi na utafurahi naye. Lakini kama haikuwa bahati yako, basi amini kwamba Mungu atakuletea bahati yako na atakupenda pia. Sara alizungumza vile, na maneno ya Sara yalimtia nguvu sana Ivan, na alijihisi ni wa tofauti kabisa kwa muda ule. Macho yake yalikuwa yanatoka machozi ya Ivan. Waliendelea na stori za hapa na pale. Mara baada ya muda mfupi kila mmoja alikuwa anacheka sana. Sara alisema kwamba yeye ni mgeni na alidanganya kwamba amekuja Dar es Salaam kutafuta kazi. Ivan alikubaliana na Sara na akamwomba akae pale nyumbani hadi pale atakapopata kazi na ataondoka. Simu ya Ivan ilikuwa inaita na ilikuwa anapiga muda ule alikuwa ni Sasha. Simu ilikuwa karibu sana na Sara na binti alimpatia simu Ivan, na kijana huyo hakutaka kupokea simu ile ya Sasha. Aliyekata. Hiyo ilimfanya Sara ashangae na kamuuliza kwa nini hakutaka kupokea simu ile na kuiacha iite mpaka ikate, na baadaye akawa anaikata kabisa. Huyo anayenipigia ni yule ambaye nilikwambia nilimpenda sana kwa dhati, lakini mbegu za upendo nilizokuwa nimepanda ziliota chuki na usaliti. Sitaja hata kupokea simu yake kutokana na maumivu aliyonipatia. Ivan alizungumza vile, na muda ule ule simu ilikuwa inaita tena, na aliyekuwa anapiga alikuwa ni Sasha kwa mara nyingine tena. Ivan alikuwa anakata simu ile, na alipoona usumbufu aliona ni bora izime kabisa simu ile. Hii ilikuwa ni siku yenye kila dalili ya mvua kunyesha. Upepo ulikuwa unavuma kwa kasi na juu kulionekana vimekumwekwa na ilisikika miungurumo pia. Umeme ulikuwa umekatika siku hiyo, na punde mvua ikaanza kunyesha. Alionekana Sasha akiwa ameloana sana na mvua, na alishuka kwenye taksi na kuelekea kwenye hoteli aliyokuwa amepanga. Alitoa simu yake na kila alipokuwa anajaribu kuiwasha simu ile ilikuwa haiwaki. Hali hiyo ikamchanganya sana Sasha na kujua ni kitu gani afanye kwa muda ule. Hapo hotelini siku hiyo alikuwepo Winnie pamoja na Joel ambao walikuja kupumzika mwisho wa wiki, yani weekend. Sasha aliingia ndani kwake na muda mchache mara baada ya kuingia akasikia mlio wa kengele. Alitoka na kumsikiliza ni nani aliyekuwa anagonga mlango nje. Samahani dada, kwanza pole sana na usumbufu. Yule binti aliyekuwa anafanya kazi pale hotelini alizungumza vile mara baada ya Sasha kufungua mlango. Asante, bila samahani. Na kusikiliza. Sasha alizungumza bila kumpa uhuru yule binti aendelee kuzungumza. Usiku wa leo kutakuwa na sherehe ndogo. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kama utakuwa na muda ujumuike nasi kufurahia sherehe yetu. Na pia tunakuomba radhi sana mapema kama utakuwa umelala na muda wa sherehe itakuwa imeendelea.
Maana itakuwa ni usumbufu wawe kupumzika huko sauti za miziki zikiwa ni kero kwako. Karibu sana ukumbini kwetu. Yule binti alizungumza vile kwa kirefu na Sasha akajibu kwa kusema tu asante. Alijibu vile Sasha na kisha akarudi chumbani mwake. Sasha aliendelea kujiegesha akiwa amelala, lakini usingizi haukuja mapema kabisa. Kila alipokuwa anaangalia simu yake alikuwa anahisi kwamba itakuwa iliingia maji, kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana kuwaka. Hiyo ikamuumiza sana Sasha. Na muda ule akiwa anautafuta usingizi alisikia watu akiwa wanazungumza na mdundo wa muziki ukaanza kusikika. Na kuwa na jinsi, na kwa kuwa alikuwa ameshapewa mwaliko tayari, ikambidi aende kujimwagia maji. Na kisha mara baada ya kumaliza kujimwagia maji alichagua gauni zuri sana ambalo alinunuliwa na Joeli. Alivaa gauni hilo na hakika lilimpendeza sana. Taratibu akaanza kujongea kuelekea ukumbini huku akiwa anaonyesha tabasamu kwa kila aliyekuwa anasalimiana naye. Joeli pamoja na Winnie na mtoto wao pia nao walikuwa wamepewa mwaliko wa kwenda kujumuika kwenye sherehe ile ukumbini. Wawili wale walijiandaa na Joeli alivaa suti nyeupe iliyokuwa imempendeza sana. Winnie alivaa kigauni chake cheusi kilichompendeza pia. Mtoto wao pia walimvalisha kigauni kilichompendeza, na mara baada ya kumaliza kuvaa walitoka nje na kuelekea ukumbini huku akiwa wameshikana tu mikono. Hakika walikuwa wamependeza sana na hawakujua kabisa hapo hotelini walipokuwa wanaenda alikuwepo pia Sasha. Hawakujua. Walijongea kuelekea ukumbini na huku walikutana na watu waliokuwa wamependeza pia. Nyuso za wengi zilipambwa kwa furaha, na Joel alijikuta akiwa anamlazimisha Winnie waende kucheza mziki, lakini binti huyo alikuwa anakataa kwa aibu. Alikataa kwenda kucheza, lakini baadaye alikubali huku akimwomba mtu mmoja washike mtoto wao, nao wakaenda kucheza. Wakati wawili hao wakiwa wanacheza, kwa mbali Joel aliona sura ya mtu na alishtuka kwa kuiona ile sura maeneo hayo. Alimuona Sasha akiwa anasalimiana na watu tofauti tofauti, na huku alikuwa anaonyesha tabasamu kubwa sana usoni mwake. Joel hakuamini kabisa macho yake, na kila alipokuwa anafikisha aliona kweli yule alikuwa ni Sasha. Alikuwa anatamani sana muache Winnie na aende kwa Sasha, lakini akahofia kusababisha ugomvi hapo kwenye sherehe waliokuwa wamealikwa. Waliendelea kucheza na alikuja yule ambaye alikuwa amemshika mtoto, na muda huo mtoto alikuwa amelala. Winnie alimchukua mtoto wake na kwenda naye kumlaza, na huku alimwacha Joel pale katikati ya ukumbi, na jicho la Joel lilikuwa linamwangalia Sasha tu. Mara baada ya Winnie kwenda kumlaza mtoto, Joel akatumia muda ule kumfuata Sasha pale alipokuwa amemuona. Alimsogelea mpaka karibu yake. Sasha alishangaa sana mara baada ya macho yake kugongana na macho ya Joel. Mara tu baada ya Winnie kwenda kumlaza mtoto, wawili wale walitoka sehemu ile iliyokuwa na watu wengi wakaenda kuzungumzia faragha. Hongera sana. Na unaona mke mzuri na mtoto pia. Ni kitambo sana nilikuona, lakini sikuhitaji kukushtua kwa sababu najua fika wewe ni mume wa mtu sasa hivi na ni baba wa mtoto mmoja. Sasha alizungumza vile mara baada ya wawili wale kufika faragha, na watu walikuwa kimya tu. Maneno ya Sasha yalimfanya Joel ashindwe kabisa kujua na wapi aanze na wapi atakapomalizia. Sasha aliendelea kumwangalia Joel, na kwa Joel kila alipokuwa anamwangalia Sasha na ile gauni aliyokuwa amevaa, alikuwa anapata kumbukumbu siku aliyokuwa ametoka na Sasha kumnunulia gauni hilo. Umependeza sana Sasha, na ni kweli mimi ni mume wa mtu sasa hivi, lakini naamini ya kuwa unajua fika kwa kiasi gani ninavyokupenda wewe. Yaani hata sijui ni shetani gani aliniingia na kujikuta niko na kuacha wewe na kwenda kumuoa Winnie. Joel alizungumza vile huku muda ule Sasha alikuwa anamwangalia sana machoni. Alikuwa haamini kabisa maneno ya Joel, eti kwamba alikuwa anampenda sana. Lakini punde binti huyo alianza kububujikwa na machozi aliyofanya Joel apate kuamini kwamba bado binti huyo alikuwa anampenda, na alikuwa anampenda sana bado. Na unipende kabisa Joel, na kama ulikuwa unanipenda ungenitafuta ili ujue wapi nilipokuwepo. Yaani napatia maumivu makali sana katika moyo wangu, na yote ni kwa sababu tu ya upendo wangu kwako. Haujui kabisa ni kiasi gani nilipigania penzi lako na hata kujitolea damu yangu kusudi ni kuokoe uendelee kuishi. Na ndio malipo ya penzi langu Joel. Nijibu basi Joel.
Ndio malipo ya penzi langu kwako. Mimi naamini kwamba hukunipenda na wala unipende Joeli. Na kama ulikuwa unanipenda usingekubali kabisa kumwoa Winnie kwa kumvisha pete mbele ya macho yangu mwenyewe. Nakuchukia sana Joeli. Nakuchukia. Sasha alizungumza vile huku akiwa analia kwa uchungu. Alijikuta akiwa anaanguka kifuani kwa Joeli na kuanza kumpiga piga makofi. Joeli akautumia muda ule kumkumbatia Sasha, na kwa binti huyu alikuwa analia kwa uchungu sana. Wawili wale wakajikuta wakiwa wanakumbatiana, na kila mmoja alikuwa anakumbuka vizuri mwanzo wa kukutana kwao na mahusiano yao pia mpaka pale kufika siku ile. Mara baada ya kumpeleka mtoto chumbani, Winnie akarudi ukumbini. Aliangaza huko na kule na kumuona Joel pale ambapo alikuwa amemwacha. Kwa hivyo ilimfanya binti yule ajiulize ni wapi alipokuwa ameenda Joel, na huko alikuwa anaangaza pande zote za ukumbini na asiweze kumuona. Alimfuata mhudumu aliyekuwa anatembeza vinywaji na kumuuliza kwamba ameona wapi yule aliyekuwa anacheza naye. Dada, nilimuona uliyekuwa anacheza naye ndio, lakini hapa kuna umati wa watu mkubwa sana, hauwezi kujua kabisa ni wapi alipo. Hebu fanya kitu kimoja kama utojali. Ile mhudumu alizungumza vile huku naye pia akiwa anaangaza angaza huku na kule kuona kama angeweza kumuona Joel. Na kitu gani hicho dada? Winnie akauliza vile kwa yule mhudumu. Inabidi utangaze pale kwa DJ na umwombe popote alipo afike pale kwa DJ. Atakuja na kisha mtaonana. Yule sio mtoto mdogo, kwanza useme kwamba anaweza kupotea. Au kama utaona hivyo haifai, basi jaribu kuwauliza wahudumu wengine, labda hao ndio watakuwa wamemuona mpenzi wako na watakuelekeza. Alizungumza vile yule mhudumu, na mara baada ya kumaliza kuzungumza aliondoka huko akiwa anamwacha Winnie akiwa anatafakari ni kipi kitakuwa sahihi kati ya kuuliza kwa wahudumu ama kwenda kutangaza kwa DJ. Aliamua kwenda kwa DJ, lakini alipofika pale alijikuta akiwa na sita kumwambia DJ kile ambacho alikuwa anataka afanye. Aliona ni bora atafute wahudumu na kisha kuwauliza. Wengi wao walikuwa hawajamuona Joel yuko wapi, lakini kuna mmoja ambaye alijua ni wapi alikuwepo Joel. Kuna sehemu fulani nimemuona, lakini yuko na mtu anazungumza. Pita njia hii moja kwa moja hadi utakapokunja ile kona ya kuingilia chooni, kisha utawaona. Bila muda alizungumza vile, na muda ule Winnie alikuwa amekasirika sana, na alipouliza juu ya Joel alikuwa anazungumza na nani, yule mhudumu alimjibu na kusema, ni binti mrembo hivi, amevaa gauni jeusi kama wewe, anaonekana ni Mrangi hivi ama Mmasai, wanaenda tutawaona. Yule mhudumu alizungumza vile na kumfanya Winnie akasirike sana. Akaanza kuelekea kule ambapo alikuwa ameelekezwa huku akiwa amekasirika kweli kweli. Winnie alikuwa anaamini kwamba huyo binti aliyekuwa anazungumza na Joel atakuwa ni Sasha, lakini hakutaka kuamini moja kwa moja kwa sababu alikumbuka mara ya mwisho alimrudisha Sasha kijijini kwao, na hali ya Sasha ilikuwa ni mbaya sana. Winnie alisogea mpaka pale ambapo alikuwa Winnie alisogea mpaka pale alipokikaribia kile kichochoro, ni kweli alisikia Joel akiwa anazungumza na mtu, lakini mara tu baada ya binti huyo kujitokeza mbele ya Joel, alimwona Joel akiwa anazungumza na simu, na wala hakukuwa na mtu yeyote aliyekuwepo mbele yake zaidi ya Joel peke yake akiwa anaongea na simu tu. Hiyo ilimshusha pumzi Winnie, na alimchukua Joel wake na kwenda naye kucheza, na huku Sasha akiwa amejificha pembeni kidogo na pale ambapo alikuwepo. Winnie na Joel waliondoka huku Sasha akiwa anajitoa pale ambapo alikuwa amejibanza. Hakika Sasha aliumia sana, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana tu na matokeo kwamba Joel alikuwa ni mume wa mtu na alikuwa ni baba wa mtoto mmoja. Joel pia alikuwa anaangalia nyuma kila muda huku Winnie akiwa anamuondoa, na hiyo ilikuwa inampa wasiwasi sana Winnie. Winnie alianza kuyaamini yale maneno ya mhudumu kwamba Joel alikuwa anazungumza na mwanamke mwingine, lakini akaamua kumezea tu. Ni kitu gani ambacho nakiangalia huko nyuma mara kwa mara Joel? Twende tukalale bwana, maana tumemwacha Angel peke yake chumbani. Winnie alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kukasirika kweli kweli. Wawili wale waliondoka, na bado Joel alikuwa anaendelea tu kuangalia pale kizani mpaka Sasha alipojitokeza na kumuaga. Winnie hakuliona jambo hilo, na Joel alikuwa anahisi ni wa thamani mara baada ya kuhisi kwamba Sasha wake bado alikuwa anampenda kama zamani. Wawili wale waliondoka na kuelekea kwenye chumba chao. Waliingia chumbani Walimkuta mtoto wao Angel akiwa anacheza cheza tu pale kitandani. Joel akalitoa koti lake na kulitunika kwenye kabati, lakini kwa bahati mbaya alidondosha kikaratasi kilichokuwa na namba ya simu. Winnie hakukiona, na muda ule Winnie alikuwa makini sana kumwangalia mtoto wake kama atakuwa amejikojolea ama la. Hii ni sehemu tulivu sana na inavutia sana kwa watu wanaopendana kama sisi. Nakupenda sana mke wangu, Joel alizungumza vile huku akiwa anambusubusu Winnie shingoni, na hiyo ikamfanya Winnie asisimke kwa hisia kweli kweli. Na muda ule katoto kalikuwa kanacheza cheza tu huku wazazi wake wakionyesha kuwa na nyuso za kutamaniana kila mmoja. Walipanda kitandani na kisha kulala, na huku Joel alikuwa amekosa hata lepe la usingizi. Alikuwa anatamani hata amke na kwenda kugonga chumba hadi chumba mpaka pale atakapompata Sasha wake. Alivuta shuka na kisha kulazimisha usingizi, lakini ikawa ni ngumu sana kwake kupata usingizi. Aliamka, alikaa kitandani na alipoiwasha taa alikiona kile kikaratasi ambacho kilikuwa kimedondoka usiku wakati anatoa nguo. Alichukua ile namba na kisha kuipiga. Simu ilikuwa inaita, lakini haikuwa inapokelewa kwa muda ule. Joel akaendelea kupiga ile namba na baadaye simu ikapokelewa. Halo Joel, wewe ni mume wa mtu Joel. Jaribu kuheshimu ndoa yako na upeleke upendo wako kwa familia yako. Jaribu kusahau kuhusu mimi na uipende familia yako. Sasha alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kuchukizwa sana na simu ya Joel usiku ule. Joel alikuwa amekaa kimya tu akiwa anasubiri Sasha amalize kuzungumza. Nakupenda sana Sasha. Usiku wa leo utakuwa ni mrefu sana mara baada ya kulipata kumbatio lako nililolipoteza kwa muda mrefu. Hivyo nakumbuka mara yangu ya kwanza kukutana na wewe ilikuwaje? Mara yangu ya kwanza kukutamkia kwamba nakupenda, na mara yangu ya kwanza kulipata busu lako Sasha. Unakumbuka? Joel alizungumza vile, na hiyo ikamfanya Sasha abaki kimya akiwa anakumbuka hayo yote. Joel alimeza funda la mate na kisha akaendelea. Na ilikuwa ni siku ambayo sitokuja kabisa kuisahau katika maisha yangu Sasha. Hakika amini kwamba bado nakupenda Sasha, moyo wangu bado nakuhitaji wewe. Sitokuja kufikiria kukusahau kwenye maisha yangu yote. Na pendo lako kwangu ni mfano wa bahari, na hiyo ina maana kwamba sitochoka kukupenda na sitokuja kukusahau katika maisha yangu yote. Nakupenda sana Sasha. Joel alizungumza vile, na maneno haya ya Joel yalikuwa yanamkumbusha mbali sana Sasha. Binti huyo alianza kulia kwa uchungu sana na akajaribu kuzirudisha kumbukumbu zake nyuma kati yake na Joel. Alikaa kimya kwa muda na kisha akajibu kwa kuzungumza. Nakupenda pia Joel. Lilikuwa ni jibu fupi tu ambalo Sasha alitoa, lakini likamfanya Joel ashushe pumzi nzito na kujihisi mwenye thamani kubwa sana kwa Sasha. Ghafla muda ule pia Winnie akaamka. Alikuwa anamwangalia mtoto wake kama atakuwa amekojoa ama la, lakini hakumuona Joel pale kitandani. Kwa hivyo alihisi kwamba Joel atakuwa ameenda chooni. Winnie akashuka pale kitandani na kuelekea chooni. Akamsikia Joel akiwa anazungumza na simu. Macho ya Winnie akaangalia saa ukutani ambayo ilikuwa inasema kwamba ilikuwa ni saa 9 za usiku. Akawa anajiuliza maswali. Ni nani aliyekuwa anazungumza naye usiku wote ule? Lakini hakupata majibu ya swali hilo, na kila alipokuwa anayakumbuka maneno ya yule mhudumu, alianza kumwamini kwamba Joel ni kweli inawezekana alikuwa na mahusiano na mtu pale hotelini. Winnie akarudi kitandani na kujifanya kama hajui kitu vile. Alimwona Joel akiwa anatoka chooni kwa akiwa anaonekana ni mwenye tabasamu usoni. Hiyo ilimpatia maswali mengi sana Winnie, na akataka kujua ni nani aliyekuwa anazungumza naye Joel muda ule. Akamsubiri Joel mpaka apande kitandani, na muda ule Winnie alikuwa anazuga kama amelala huku akiwa anakoroma. Joel alijua kwamba kweli Winnie alikuwa amelala na aliweka pembeni simu yake na kisha kulala. Winnie alisubiri mpaka pale Joel alipolala kweli, ndipo alipochukua simu yake na kukagua kujua ni nani aliyekuwa anazungumza naye muda ule. Aliishiwa nguvu kabisa mara baada ya kuona aliyekuwa anazungumza naye alikuwa na namba iliyokuwa imeseviwa kama Uncle Juma. Hiyo ikamchanganya sana na kumuuliza maswali mengi Winnie. Tangu aolewe na Joel alikuwa Hajawahi kabisa kumjua ndugu yake au rafiki yake aliyokuwa anaitwa Juma au Anko Juma. Sasa huyu alikuwa ni anko gani? Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na nakuomba usiache kusubscribe.